Aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka tujifunze mafundisho ya vitu viwili. Maana yake masomo mawili. Somo la kwanza, uzito wa maumivu unazidiana. Jambo la pili, vita vinazidiana. Na mtu aliyeitwa na Mungu hawezi kuogopa vita. Ngoja nianze na somo la kwanza. Uzito wa maumivu unazidiana. Kwa nini unazidiana? Jambo la kwanza, mtoto anayezaliwa anahitaji upendo kutoka kwa wazazi wake au wazazi wawili, kwa sababu wamechangia damu. Ile damu amechangia ndio imekuja na mfumo wa mtu mmoja, mtoto mmoja. Hata mapacha wanakuwa wamechangia damu vile vile. Sasa kwa wazazi wawili, mtoto akikosa upendo kwa mzazi mmoja, vina effect akili, kuna kitu vinaharibu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mtoto yoyote, haijalishi ni wa kiume au wa kike, kwa sababu mtoto akikua anategemea kuwa na familia yake, anategemea kuoa au kuolewa. Sasa akikosa upendo ndani ya wazazi wake, vinaharibu kisaikolojia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, akiona ameshindwa kukosa upendo, ameukosa, amekosa furaha, atategemea ya kwamba akioa mke wake atampatia furaha au akiolewa mume wake atampatia furaha. Sasa hivyo vyote vikishindikana kwa mke wake, vikishindikana kwa mume wake, vinavyotengeneza mfumo miwili. Mfumo wa kwanza vinaleta ni ubaya, roho mbaya, kuwa na roho mbaya. Mfumo mwingine vinatengeneza kuwa na roho nzuri. Sijui tumeelewana hapo. Akiona ameshindwa au amekosa upendo kwa wazazi wake, ndugu yangu, hata mkiwa na ndugu vinakuwa ni mtihani, kwa sababu wazazi ndio wanatakiwa waonyeshe upendo watoto wao ili watoto wawapende. Hilo ni la kwanza. Kitu cha pili, akikosa amani kwa mume wake au akikosa amani kwa mke wake, vinaharibu, vinasababisha mtu aidha awe na roho nzuri awe na roho mbaya, kutokana na majaribu aliyopitia, kutokana na kukosa upendo. Unaona? Sasa majirani wengine wakimchukia, ile haiwezi kuaffect sana. Vinavyo effect sana ni pale ni damu, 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 damu ndio inafanyia mabaya damu nyingine. Sasa pale ndio maumivu unakuta yanazidiana. Unavyoumizwa na jirani na ndugu kuna utofauti, kwa sababu jirani ni jirani, ndugu ni ndugu. Ndugu akikuumiza unaumia sana, sawa sawa na mpenzi wako akikuumiza utaumia sana kuliko kuumizwa na rafiki au na jirani. Unaona? Somo la pili linalokuja, kujaribiwa. Mtu yoyote aliyeitwa na Mungu haogopi kujaribiwa. Unaona? Kwa sababu vita vinatengeneza nini? Vita vinatengeneza kifo. Vita vinatengeneza nini? Mauti. Na tunajua kwamba kifo hakina huruma. Na kwenye vita havijalishi. Vita, unaweza kupigwa vita na ndugu yako, unaweza kupigwa vita na mama yako, unaweza kupigwa vita na jirani, unaweza kupigwa vita na watu wengine. Sasa pale unavyopigwa vita ndo unakuwa kiroho. Haijalishi ni wakina nani. Ndugu yangu, ndo pale ule msemo Yesu alisema ya kwamba usitegemee binadamu kama wewe, kwa sababu haijalishi ndugu yako anaweza kukugeuka, anaweza kukuua. Unaona, haijalishi, kifo hakiangalii wewe ni nani, kinakupeleka. Kuna jambo la tatu nilikuwa nimesahau, nataka niliongelee. Ndugu zangu, mtu yoyote ana kalama yake, ana kalama aliyopewa. Kuna wale wamezaliwa na kalama, kuna na wale wengine wanatafuta kalama. Unaona? Kwa nini nimesema hivyo?
Kuna karama za kuzaliwa na karama za kutafuta. Pale pale uchungaji, kuna wengine wanaenda kusomea uchungaji, lakini sio karama zao, wamesomea tu. Kuna wengine wamesomea kuhubiri na sio karama zao. Sasa ndugu zangu, chunguza karama yao ulionao. Nitajitolea mfano kwangu. Mimi nimepewa karama nyingi kutokana nimejaribiwa niko mdogo. Sasa hivi na miaka 30 na kitu. Naishi kwa kujaribiwa, naishi kwa kutengwa na familia, naishi kwa kuonwa vibaya na watu wengine, lakini nimevumilia. Mimi kwangu nimezaliwa kwenye mambo ya watu wanaabudu miungu. Unaona, watu wanaabudu miungu, na mimi nimezaliwa nateseka, nateswa na wale watu wa ningetegemea wangenisapoti. Jiulize kwanza, mimi nimetengwa na familia yangu. Je, majirani watafikisha wapi? Wakati ndugu zangu ndio wangenisapoti, ndio wangesema Mungu yupo, Mungu yu mwema, amekubadilisha, oh, umeokolewa. Lakini sasa hivi ndio wanapiga mawe. Unaona? Sasa hilo linanikumbusha ule msemo, usitegemee binadamu kama wewe. Halafu linanikumbusha tena kipindi Yesu alimwambia kwamba mama yako na ndugu zako wanakusubiri, wanakutafuta. Aliwajibu ya kwamba mama yangu na ndugu zangu ni watu nachangia neno la Baba. Unaona? Sasa hapo nimeongelea hilo. Kwa siku hizi ndugu yangu, kwa nini nasema kila mtu afuate karama yake? Kuna wale wamebarikiwa na karama ya kufundisha, kuna na wale wamebarikiwa na karama ya kuimba, kuna na wale wamebarikiwa na karama ya kuonya, mambo kama hayo. Mimi nitatoa karama zangu mbili tu, ninazo nyingi, lakini karama ya kwanza ni ya kuongea ukweli. Karama ya pili ya kutetea nini? Neno la Mungu. Sasa siku hizi wanaonipinga ni wale nilikuwa nategemea wangenisapoti. Unaona? Sasa kuna wachungaji wengi wananipinga mimi, wananitukana mimi, unaona? Halafu na familia yangu nimetegemea familia. Familia ndio imenitenga na imenigeuka. Halafu nimetegemea wachungaji ndio tunaweza kusaidia kwa kazi ya Mungu, na wenyewe ndio wananitakia vibaya. Ndio ule msemo, usitegemee binadamu kama wewe. Na hao wote wananigeuka hivyo, wananiita majina kwa sababu mimi natumia karama niliyopewa ya kuongea ukweli, ya kunena neno la Mungu, yani kusoma maandiko yaliyoandikwa, halafu nikatufasiri vizuri. Sijui tumeelewana hapo. Mimi nilitarajia kwamba wazazi wangu, ndugu zangu wangenisapoti, au wachungaji kwa vile wanafanya kazi ya Mungu, tungesaidiana kwa kazi ya Mungu ili turudishe zile kondoo zilizopotea. Cha kuchekesha niki hapa? Zile kondoo zilizopotea wananisapoti, lakini wale wanajiita ni wachungaji ndio wananipiga mawe. Muangalie maajabu ya shetani. Sasa kila mtu atumie karama yake aliyobarikiwa nayo. Msitumie mambo ya kusema umesoma wakati huna karama ya kwako. Yaani wewe huna karama. Hujabarikiwa wewe ufundishe, hujabarikiwa wewe uhubiri, hujabarikiwa wewe maono, lakini unakutana wewe tumebarikiwa kwenda kusoma uwe mwalimu wa shule ya msingi, lakini unageuza shule ya msingi eti ni shule ya kanisani. Kila mtu ana kipaji chake. Vipaji mlivyobarikiwa mjifunze kuvifanyia kazi. Kipaji ulichobarikiwa nacho lazima ufunge na kuomba Mungu akuwezeshe hicho kipaji. Kwako binafsi huwezi. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, na waomba kila mtu ana karama yake, atumie ile karama aliyobarikiwa. Usiende kutafuta karama hujazaliwa nayo, hujabarikiwa nayo. Utakuta wewe huku unapotosha watu. Utakutana ni yule mtu akisoma Biblia yale maandiko anatofasiri kivyake, yani kiusomi. Unaona, mimi nimesoma, ngoja tufasiri hivi. Mimi nimefanya hivi, ngoja nifanye. Hapana, kila mtu ana karama yake. Sasa mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Nipigwe mawe na hao watu haina shida. Hata Biblia inasema ya kwamba usiogope kupigwa mawe, usiogope kusemwa. Yesu alisema ya kwamba mjikane mnifuate. Ina maana unajikana. Kujikana ni aje? Unamfuata, unafuata muongozo wake.
Sio muongozo wako, muongozo wake. Fanya lile analokuongoza, ujikane wewe, wache na mambo ya dunia na mambo mengine. Ndio maana mimi nasimama hapa na washauri kondoo za Mungu, na nitaendelea kuwashauri na nitaendelea kuwaombea na nitaendelea kuwapenda. Mnichukie msinichukie, haina shida kwangu. Adui yangu mimi namsapoti, adui yangu mimi namuombea, adui yangu akitaka msaada nikiwa nao namsaidia, kwa sababu anafanya vitu hajielewi. Asanteni sana wana wa Mungu walionisikia, na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.